Tabia mbovu ambayo imefanywa na washikaji zangu kutoka Mbeya. Kwa sababu gani? Mimi naongelea katika engo ambayo kitu gani kitaenda kutukosti. Inaweza fanya umefanya ukachukulia ni poa, lakini kosti yake ni kubwa sana. Yaani matamasha ambayo yanaandaliwa in case wakasema bwana tuandae mikoa yote lakini tusiende Mbeya, vipaji vya Mbeya pale washikaji zangu havitaonekana. Yaani matamasha yanakuja yanavumbua vipaji, tumeona watu wengi sana wenye talent wanapandishwa pale, inakuwa ni kama starting gear yao yale matamasha. Na kingine pia kiuchumi katika engo hiyo. Unajua wale washikaji wakija pale Mbeya yote, mimi na experience hiyo. Yaani kukiwa kuna matamasha ile Mbeya yote inakuwa imechangamka, wamama wa vyakula, mahoteli, sehemu za kufikia wageni vinakuwa vimechangamka. Kwa hiyo ni kitu ambayo inaongeza uchumi sana wa Mbeya. Misosi inauzwa sana, kwa hiyo kwa sababu kunakuwa kuna population kubwa sana. Ikatokea leo wakasema twende mikoa yote lakini tusiende Mbeya kwa sababu Mbeya na utaratibu fulani mbovu, itawakosi sana washikaji zangu. Kuna talenti nyingi sana ambazo bado zinahitajika kuonekana. Kwa hiyo tuache. Hii sio mara ya kwanza kama ulivyosema Haja, umetoa mfano wa Cardi B. Mimi hapa hapa kibongo bongo nakumbuka kilichomkuta Omari Nyembo nani Dodoma. Alipigwa mawe kidogo, unakumbuka ile no eh? Alipigwa mawe. Unajua kwa nini? Ukifuatilia kisa, turudi pia na kwa wasanii. Before kupanda jukwani alifanyiwa interview. Kuna vitu alivyoongea kuhusiana na Mangwea ambavyo watu wa Dodoma hawakuvipenda. Kwa hiyo alivyopanda pale wakampiga mawe. Wasanii pia mjitathmini, mnaongea nini before hamjapanda pale. Na nimeona kuna comment watu wanatoa, maybe kuna interview ambayo alifanywa dada Zuchu akaongea watu wa Mbeya. Sasa hukutakiwa kuambia watu hivyo yani. Wewe ukawa please kiasi hicho kwamba nyinyi ni wakorofi. Sasa hivi naomba msifanye